Tuko hapa Dodoma leo katika hoteli ya St. Gaspars. Tumekuja kwa ajili ya mkutano mkuu wa mwaka wa umoja wetu. Pia tumekuja kwa ajili ya kuadhimisha miaka 10. Mkutano huu unaenda sambamba pia na umoja wetu kutimiza umri wa miaka 10 tangu kusajiliwa rasmi. Kama nilivyosema, tulipata usajili wa kwanza mwaka 2014 tarehe 23 Septemba, na tulikuwa tumesajiliwa kama Mzumbe Secondary Alumni Limited, Limited Company by Guarantee. Lakini usajili huu ulituwezesha kuwa rasmi na kisheria na tukaweza kufanya shughuli za maendeleo. Lakini kutokana na mabadiliko ya sheria ikabidi tupate usajili mpya wa chama kisichokuwa cha serikali mnamo tarehe 27 Januari mwaka 2022. Na kutokana na hilo sasa usajili wetu una miaka 3. Pia katika muda huu tumeweza kuwa na uanzishwaji wa SACCOS ambayo tulianza na daraja A, sasa hivi tumekwenda kwenye daraja B. Katika kuonyesha kwamba SACCOS pia inakuwa na inafahamika katika SACCOS za SACCOS, mwaka jana tuliweza kupata tuzo ya SACCOS bora ambalo wanasema ni SACCOS bora yenye leseni daraja A kundi la kijamii 2023. Ni kutokana na ukuaji wetu tulivyokuwa tunakuwa kwa haraka nchini Tanzania, sio Dar es Salaam. Tulipata ya Dar es Salaam na tukapata ya nchi, kwamba ni SACCOS ambayo ilikuwa inakuwa kwa kasi. Kwa hiyo ile ndoto yetu ya kuwa na benki ya Wazumbe, wazo hilo tuone sio ndoto, litakuja kutokea. Tunatengeneza mfumo ambao utatusaidia kujisajili. Mfumo huu sasa uko tayari na tungependa sana wote tuliofika hapa kabla ya kutoka hapa tuweze kuwa tumejisajili. Mfumo huu utatuwezesha kuweka taarifa zetu mahususi na za kudumu, kwa sababu tunataka pia kuona tuwe na wanachama wa kudumu, sio kila mwaka tunakuwa na wanachama active na vitu kama hivyo. Kujiunga na kuwa mwanachama kuna manufaa mengi kwa mwanachama, lakini mojawapo ni kujiunga kwenye shughuli za kiuchumi kuanzia SACCOS na miradi mingine kama ya Kilwa.
Kazi kubwa tulionayo ni kujaribu kuwatafuta wenzetu walipo ili tuendelee kuimarisha umoja wetu. Na sijui vision kubwa ya viongozi mnaweza mkaelezea, lakini mimi naona tunaweza kuform kitu kikubwa sana katika nchi ambacho kikatusaidia sisi, kikasaidia na taifa letu hapo baadaye, leo na hapo baadaye.
Mzumbe Alumni ni taasisi inayoleta pamoja watu waliosoma Mzumbe Sekondari na imefanya mambo mengi kwa kurudisha katika shule ambayo tuliosoma. Tuliweza kuvikarabati vyoo vyote pale na kutengeneza walkways, lakini tumepeleka kompyuta na vitabu katika library ya shule. Ukiachana na hivyo, tumekuwa tukiwasaidia ada wanafunzi ambao wamekuwa katika mazingira magumu, kwani watu ambao tunashirikiana katika shida na raha, harusi, misiba, kwa tumekuwa kama ndugu.
Katika kufahamiana huko, kila mmoja anaweza akatumia fursa ya kujua shughuli za mwenzake na namna gani na yeye pia zinaweza zikamsaidia. Imetusaidia sana kwenye ujasiriamali, imetusaidia sana kwenye fursa za elimu, imetusaidia sana kwenye fursa za uchumi ambazo pengine pasipo umoja huo ingekuwa ni vigumu kuzipata. Sisi ni binadamu, tunaendelea kutengeneza mtaji wa jamii, ile social capital.
Ni mwana Mzumbe katika maana ya kwamba nilisoma Mzumbe kidato cha 5 na 6 mwaka 1972 na 73. Kwa hiyo mimi ni mkongwe katika umoja wa Wanamzumbe. Mimi ndio mzee kuliko wote katika umoja huu, katika maana kwamba nimepita pale mwaka 72, 73, lakini sijabaguliwa. Sembuse hawa vijana ambao wamepita pale wachukue nafasi hii kujiunga na umoja huu, na una manufaa mengi sana kwao na kwa watu wengine, hata familia zao.
Ndugu mwenyekiti, tunapenda kuwashukuru sana ninyi Mzumbe Alumni kwa moyo wenu mkubwa wa kizalendo. Mmekuwa bega kwa bega katika kuhakikisha kuwa wadogo zenu wanaishi katika mazingira mazuri na azma yao ya kufanya vizuri katika matokeo yao ya mwisho inatimia. Kutaja machache kati ya mengi ni kwamba: moja, mmeweza kukarabati vyuo vya wanafunzi kwa gharama ya zaidi ya takriban milioni 180. Gharama hizi ni kubwa sana, jambo ambalo Kamwe halitasahaulika kwa jamii mzima ya shule ya sekondari Mzumbe. Pili, mnakusudia kununua vitabu vyenye thamani ya milioni 60, ambapo awamu ya kwanza mumewasilisha vitabu vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 30. Na tatu, mmeweza kuchangia ukarabati wa maktaba ya shule. Nne, mmekuwa mkitusaidia katika kuendesha English Week ili kuleta chachu katika kuongea Kiingereza. Jumuiya ya Shule ya Sekondari Mzumbe inawashukuru sana kwa moyo wenu wa kizalendo. Hali hii inawafanya wanafunzi kuona kwamba wana deni kubwa sana kwenu, hivyo kuongeza morali wao wa kusoma kwa bidii zaidi. Mungu awabariki sana. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Shule ya Sekondari Mzumbe. Determination is our motto.